Tunapata magoli kweli. Kwa mfano kama mechi ya jana ambayo ndio iko vizuri kabisa kuizungumzia, tulipata nafasi nyingi. Kama forward line yetu ingekuwa wakatili na goli jana, si zaidi ya goli 5 ama 6, kwa sababu ukiangalia Elia Mpanzu clear chances zile zilikuwa 2, Ngoma 1, Kibu Dennis alikosa kama 2, na maana ukichanganya na goli tulizozipata ina maana ni sawa sawa wastani wa goli 6. Tunasema vipi kwamba mwalimu nadhani kila siku anapohojiwa anasema kwamba hili swala mimi nalifanyia kazi, nalifanyia kazi, na haya mapungufu ya defense yote kwa ujumla, kwa sababu inapokwisha game waandishi wa habari wanakwenda wanamhoji kweli. Fadlu anazungumza kwamba nimeona mapungufu haya 1 2 3, lakini sidhani kama mwalimu hatakuwa hayafanyii kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Mimi nadhani labda kuna kitu kujiamini sana pale kwenye nafasi zile ambazo nafasi ya mbele na nafasi ya defense. Ndio maana kama utakumbuka mechi ya mwisho ambayo Che Malone alifanya makosa tulivyocheza na nani wale na CX Faction walivyotutangulia lile goli, mimi nilikuja kusema kwamba nilisema kwamba mwalimu angebadilisha kwanza, ili mtu unapofanya kosa akikaa nje kwenye bench atajutia makosa yake anayofanya, kwa sababu pale tuna Hamza, tuna yule mtoto kazi, tuna Shemu Karabwa, umeona wale wote ni watu wanaweza wana uwezo wa kucheza vizuri. Kwa maana kwamba Che Malone angekaa nje, ina maana angejutia makosa yake, umeona, kwa sababu tunaona kwamba ni makosa ambayo yanayojirudia kila siku, kwa sababu hata jana ukiangalia kweli, jana tumepata furaha kwa sababu tumepata pointi 3 na magoli yetu mawili, lakini kuna kosa lile kama lile Che Malone alifanya, nadhani watu wa Simba wengi hawajaliona, au labda kutokana na furaha tuliokuwa nayo jana alikitenda kitendo kama kile, lakini fast aligeuka, alikwenda kuizuia, na yule Mwarabu hakuwa na haraka wa kuufuata ule mpira, lakini madhara ingetokea. Nasema kwamba Fadlu bado ana kazi ya kuinoa Simba, bado ana kazi ya kuwakumbusha maforward na defense wajibu wao, kwa sababu huko tunakokwendea sasa hakuhitaji nafasi 3 ukapoteza. Kule kunahitaji kwamba nafasi moja umepata basi hiyo hiyo iwe goli. Haitaki tena kupoteza, kwa sababu ni huko tunakokwendea ndio kugumu kuliko huku tulikotoka, kwa sababu huko tunakokwendea ni mbinu zaidi kuliko uhalisia. Kwa maana kwamba wewe utakapofanya mistake basi mwenzako atakapoitumia basi anarudi anazuia, wewe ushapoteza mechi. Kwa hiyo bado mwalimu wetu ana kazi kubwa ya kuifanya ili tufike nchi ya ahadi ambayo tunaitarajia, kwa sababu target yetu kweli ni kucheza finali. Target yetu kweli ikiwezekana kuja ndoo hapa, kwa sababu mara ya kwanza tulishasema kwamba Simba mwaka huu tunataka tuweke heshima ya nchi hii kwa mara ya kwanza, kwa sababu sisi ni wakubwa katika mpira wa Afrika, katika nchi hii kwa kila kitu, kwa sababu sisi ndo wa kwanza kuleta VAR hapa nchi hii, sisi ndo wa kwanza kumleta rais wa mpira duniani, kumleta rais wa kafu Tanzania. Kweli kwa kila kitu ukizungumzia kwenye Simba, Simba ndo namba 1 katika mpira wa kimataifa.
Weka nukta hapo, weka nukta kwanza mzee Juma Mtoro. Nirudi kwa Makonde ambaye sikutarajia kama atapata nguvu za kufika hapa Kahawa Gerezani Club, lakini amefika bana. Hali yako iko vipi?
Mimi nashukuru na nguvu ninazo kwa sababu mimi tofauti na Mtoro, mimi tofauti na Feruzi. Mimi nilikuwa nacheza klabu bingwa, ina maana mimi nina cheti cha kufaulu. Hawa wanacheza ligi ambayo wameshashindwa. Alafu ligi hii ambayo wao wanacheza mimi siwezi kuiangalia sana kwa sababu mimi nimefika fainali. Na kufika wao robo mimi siwezi kuwapongeza kwa sababu robo kila siku wao wanafika. Sasa kwa maana hiyo mimi nashukuru timu yangu imecheza vizuri. Tumecheza mpira mzuri klabu bingwa, na naushukuru uongozi wa Yanga wamerekebisha timu, timu ipo vizuri. Tumetolewa kimchezo kwa sababu unapocheza klabu bingwa pale mnakutana mabingwa watupu. Sasa kama bingwa mwenzio amekuzidi ujanja, kama bingwa mwenzio ameshakuzidi ujanja, unatolewa kama vile tulivyotolewa. Lakini kwa mimi kama mimi siwezi kuwasifia Simba kwa kile kitu ambacho wamekifanya, kwa sababu level ya kwangu mimi bado hajafika. Mimi nimefika final ili kombe la watu ambalo wameshindwa.
Achana na final, ni sehemu ya tunaweza tukasema ni historia ambazo unazo tayari umeshaziandika. Mimi nataka nirejelee kwenye yale uliowahi kuzungumza. Kwenye usajili ulizungumza kwamba waliokuja Young Africans na wale waliosalia ni wachezaji pekee ambao watakufikisha wewe kwenye upande wa fainali ya klabu bingwa barani Afrika na hakuna atakaye kusumbua kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Niambie wapi mmekwama?
Sisi hatujakwama sehemu yoyote. Yaani tumekwama wapi? Katika ligi ya Tanzania au katika ligi ya mabingwa bara la Afrika?
Zungumza ligi ya mabingwa ambayo sasa hivi haumo.
Ligi ya mabingwa Afrika sio kama nimekwama, ni mchezo, kwa sababu kweli timu ni mzuri, timu ya Yanga ni mzuri, lakini kuna mistake ya kimchezo ambayo imefanyika, ndio maana tumetolewa. Hatujatolewa kwa sababu ni timu ni mbovu, hapana. Tumetolewa kwa mistake ambazo tumezifanya. Na kwanza mistake za kwanza, majeruhi. Pale tulipoanza ligi ya mabingwa tulikuwa na majeruhi wengi, lakini kama tungekuwa kama full mkoko tulivyocheza na Waarabu, naamini kabisa tungekuwa tupo mbali. Kitu kilichosababisha sisi Yanga Afrika ni majeruhi, sio ubovu, na hatujakwama kuanzia kwenye ligi, kuanzia katika klabu bingwa bara la Afrika hatujakwama, sisi tupo vizuri. Hata tukirudi kwenye ligi vitasa vitaendelea kama kawaida.
Kwa hiyo Young Africans haina kikosi kipana, kwamba mlikuwa mnazungumza anayetoka na anayeingia anakupa kile kile ambacho unatakiwa kukipata. Hivi sasa mambo yamebadilika.
Hakuna kitu kilichobadilika na Yanga bado na kikosi kipana. Kutolewa ligi ya mabingwa sio kama ndo hauna kikosi kipana, kikosi kipana kipo. Ndio maana kuna jambo nimekuambia, Young Africans inacheza klabu bingwa bara la Afrika. Pale klabu bingwa hakuna aliyoingia bila kuchukua ubingwa. Ina maana tulikuwa tunacheza na mabingwa wenzetu. Sasa mabingwa wenzetu wametuzidi ujanja, wakapata nafasi wakaendelea. Sisi tumeshafeli, tumerudi nyumbani. Lakini Yanga mpaka sasa hivi bado hatujafeli kwa sababu tumetolewa ligi ambayo yenye timu zenye uwezo. Tumetolewa na watu wenye uwezo wenzetu.
Kwa hiyo sasa tukueleweje? Yanga imefeli au haijafeli?
Yanga haijafeli. Yanga haijafeli, ila Yanga imetolewa katika mashindano ya klabu bingwa bara la Afrika, na ndio timu pekee iliyokuwa inawakilisha klabu bingwa bara la Afrika Tanzania. Hakuna timu nyingine, ni Yanga peke yake.
Mahesabu yanawazingua Feruzi. Yanga imefeli haijafeli, yote anazungumza kwa.
Bwana wewe sikiliza bwana, huyu asitaki kuzunguka zunguka, Yanga wamefeli. Isipokuwa mimi sasa nataka niwafundishe kidogo ili waweze kuelewa, kwa sababu unajua hawa
Alafu na wewe unajua ulikuwa ni miongoni mwa wale ambao ulikuwa unawapa maua yao Young Africans.
wanawapa maua vizuri, ila kuna sehemu moja wa bwana ameniangusha. Hawa wana uchawi wa kizamani, ule wa kwenda kutega njiani. Huyo ndio umekuja kuwafelisha. Juzi Ally Kamwe analalamika kwenye vyombo vya habari, hatuwaoni. Tumekwenda tumekaa pale mpaka usiku wa manane hawaji. Mnataka waje wapi? Tunawachungulia tujue wako sehemu gani. Mbona mtu analalamika? Sasa mimi kabaki najiuliza, kasema watani wana matatizo gani hawa? Huyu mtu inabidi mpige makuli pale pale uwanjani. Umeona? Kumbe wale jamaa nao wameshtuka, sababu unajua kilichowaponza nini? Hawa wana uchawi wa kizamani, hawa wana uchawi wa kuhadisia. Unaona siku ya ukata wanakwenda kumfunga Mwarabu goli 4. Siku 4 kabla mpira wasemaje? Wanasema wallahi anakufa goli 4 bila. Wallahi yule mechi tushamaliza si. Waarabu wakashtuka kwamba hawa pumbavu mechi hawajacheza. Wanasema eti mechi wamemaliza. Na kweli kuja uwanjani wakalambwa kweli 4. Hawa sasa wakasema, hawa wanasema maana wana msemo wao wenyewe walikuwa wakiojiwa, anasemaje? Gusa achia twende robo finali. Wale Waarabu wakasema, huyu wanasema gusa achia twende robo finali, wana nini? Hakuna. Shuka Nairobi, shuka Zanzibar. Ikapigwa surati manganyu manganyu, waganga wako kwenye vibuya waoni. Lakini wa jamaa wamekuja wana wiki nzima wako hapa nchini. Wakatoka hapo wakaenda mpaka ubalozini. Labda wamefichwa ubalozini. Kufika zako ubalozini kule hakuna mtu. Huyu anauliza balozi yupo, wanatualila za mimi sijui. Sisi wakaja tunafanyaje? Wakaja watu na mito mito yao, wakasema hao waganga wanakuja kusema hao mashabiki hao sio wenyewe. Wenyewe wako wapi?
Haijulikani.
Umeona sasa na kwa hiyo media akaulizwa nani yule Ally Kamwe. Tunafanyaje sasa? Tusubiri Jumamosi hapo tutokea hapo uwanjani. Na kweli Jumamosi watu wanatoka na bodaboda zao wanaongezeka uwanjani pale. Kufika zake mechi ishakuwa ngumu. Unaona vizuri mechi imekuwa nini? Mechi imekuwa zake tayari ishakuwa zake ngumu. Sasa mimi nataka niwashauri hawa. Kama kweli wanataka kushindana kweli, kwanza waache uchawi wa kizamani. Ule uchawi wa kutegatega chini ni uchawi wa kizamani ule.